Tumekuwa tukigusa mara kwa mara, tumekuwa na wageni mara kwa mara kuhusiana na Safari Field Challenge, miongoni mwa vipindi ambavyo mimi huwa navutiwa navyo kutokana na kupenda kuangazia masuala mazima ya wanyama na kadhalika. Sasa tumepata bahati ya kuwa na mgeni wetu wa leo ambaye ni jaji mkuu Safari Field Challenge, anaitwa Irene Mvile. Irene, karibu sana.
Asante sana.
Mambo yanakwenda?
Mambo salama kabisa.
Nimependa Rashid, unajua mimi kanami kidogo. Unajua ukienda porini hautaki kuvaa, kuna nguo fulani za rangi ambazo zinang'alisha,
Mhm. Mm. Mhm.
Pinki, njano,
nyekundu hivi, tembo anaweza kukukimbiza
nyekundu. Kweli?
au usiku umewasha moto kifaru akatokea. Nitakuwa nakupa experience.
Kweli. Sisi tuna mbuga ngapi? Mbuga ngapi tunazo?
Kuna mbuga na mapori.
Mbuga ya mapori.
Yani hifadhi afu kuna mapori ya akiba.
Hizi tunazosoma shule tunazokalishwa National Park ziko ngapi? 7 au 8?
Sasa hivi zipo, lakini unajua yani
Eh? Na zamani tulikuwa tunazisoma zile, unazimba hadi kuzimba zile. Si Serengeti, Manyara, si si yani unazimention zile, kwa unazimention zile.
Serengeti, Manyara na Mikumi.
Lakini walimu wa zamani nao walikuwa wana weledi. Yaani wanawamezesheni vitu kwa kutengeneza nyimbo.
Eh. Eh.
Kwa hiyo vinawakaa.
Sawa.
Ule wimbo ule itabidi tuutengeneze tena kwa sababu zimeongezeka.
Eh? Eh.
Zimeongezeka.
Ya, tuna mbuga nyingi zaidi.
Unajua zamani zilikuwepo, kama tulikuwa tunazungumzia Ngorongoro, Serengeti na Mikumi.
Eh.
Mm.
Mara Manyara, sijui wapi sasa hivi yani zipo nyingi, yani zimeongezeka nyingi.
Zimeongezeka nyingi.
Sawa, uzuri kwa sababu tunazungumzia sasa hivi tupo na Chief Judge kuhusiana na Safari Field Challenge.
Mtaalamu.
Mpaka hivi sasa mambo yanakwendaje? Tuliona washiriki ni 10, watatu wakiwa wanawake, 7 wakiwa ni wanaume.
Ndio. Ndio.
Kwangu mimi nilikuwa nafurahi zaidi kuna masuala mazima ya haya kuona wanawake pia na wenyewe wanaingia katika hii top 10.
Baba ona nile.
Hali ya mambo yanakwendaje mpaka hivi sasa?
Hali ya mambo tunaenda vizuri kabisa kama mlivyoona, SafariFieldChallenge mwaka 2025 kwanza tunafikisha miaka 10.
Ndio.
Lakini tukiwa na makofi.
Makofi tafadhali kwa
Ya miaka 10.
Miaka 10, miaka 10.
Miaka 10, yes.
Lakini katika hii miaka 10 tunashukuru Azam Media, tumekuwa na Azam Media, huu ni mwaka wetu wa 3.
Ndio.
Okay.
Watanzania wamepata live bila chenga, Watanzania
Live bila chenga.
HD.
yes. Azam HD
Azam Sports.
Yes, yeah.
kwa miaka, Azam Sports HD kwa miaka 3. Watanzania wamepata fursa ya kuona hifadhi, wamepata fursa ya kujifunza.
Yes.
Maana kuna mwingine anauliza, sasa mimi sasa nikishaenda kule porini nishamuona simba alafu si atanila tu mimi. Lakini kupitia Azam tumeweza kuonyesha kwa nini tunahitaji kutalii, kwa nini tunatakiwa tujivunie vilivyo vyetu, kwa nini twende tukatembelee mbuga zetu. Lakini pia kupitia SafariFieldChallenge tumeweza kuonyesha hata umma wa vijana anapoulizwa unataka kuwa nani?
Yeah.
Zamani mimi enzi zangu, ni dokta tu. Unataka kuwa nani? Dokta. Hata teacher walikuwa wachache kwa sababu walimu wa kipindi chetu walikuwa wanachapa sana. Lakini sasa
Walimu wa sunscreen. Sunscreen.
Sasa hivi kuna haiba na michezo.
lakini sasa hivi
Na sasa kuna
Haiba na michezo.
haiba na michezo.
mpiga hatua.
Sawa.
Lakini sasa hivi hata vijana, hata watoto wadogo unamuuliza unataka kuwa nani? A tour guide. Kwa sababu elimu na jamii imeona hiki kitu kinafanyikaje na kina manufaa gani. Kwa msimu wetu wa 10 tena wa SafariFieldChallenge tunaishukuru Azam imeenda pamoja nasi, na kama ulivyosema mwaka huu bwana umekuwa mzuri zaidi. Tumeweza kuwa na tunaita female guide, waongoza watalii wanawake watatu ambao nao watatuonyesha ukiwa mwanamke, ukiwa porini, ukiwa na wageni, unafanya nini na utegemee kitu gani.
Yes. Yes. Yeah.
Ndio, ndio.
Na miongoni mwa vitu ambavyo huwa napenda ni how to tackle problems, kwamba kuna tukio linatokea kwa kumsaidia sasa mtalii, wewe kama ni mwongoza mtalii, kwa jinsi gani tour guide unakuwa unafanya kwa ajili ya kuweza kumsaidia. Kuna mabadiliko gani ukilinganisha na mwaka jana SafariFieldChallenge?
Mabadiliko kwanza, SafariFieldChallenge imeweza kufanya katika maeneo mawili tofauti.
Tumefanya Safari Field Challenge katika eneo linaitwa la Makuyuni Wildlife Park ambayo lina hadhi ya kiuhifadhi tofauti na maeneo ya National Park au maeneo ya hifadhi za
Okay.
Ambalo liko wapi?
taifa ambalo liko mkoa wa Arusha.
Okay.
Lakini pia Safari Field Challenge ikahama kutoka hapo ikaingia hifadhi za taifa za Tarangire.
Tarangire.
Kwa hiyo katika hayo maeneo mawili, katika Safari Field Challenge ya mwaka huu utaweza kujionea, ukishindwa kuingia kwenye hifadhi, kuna maeneo haya mapori tengefu ambayo pia yanatoa huduma za utalii. Unaweza kufanya nini na unapitwa na vitu gani usipoweza kwenda kuyatembelea hayo maeneo pia. Kwa hiyo ni kitu special sana ambacho mwaka huu watazamaji wataweza kukiona, lakini pia female guides.
Ndio. Yes.
Si unaona hapa mko wawili, niko peke yangu.
Ndio. Mwamba kabisa umetulia.
Sasa mwaka huu tunao watatu. Kwa mwaka huu tunao watatu female guides, kwa mtaenda kuona pia vionjo tofauti vya wadada wanawake wakiwa nao wanafanya kazi ya uongoza utalii. Wanaifanyaje, wanakabiliana vipi na changamoto ambazo wanakutana nazo katika maeneo ya hifadhi.
Unaifanyaje?
Hivi ni ngumu kiasi gani au ni rahisi kiasi gani kwa mwanamke kujiinvolve na hii kazi ambayo mimi kusema kweli hapana?
Ni rahisi,
Kiasi gani?
ni rahisi sana.
Na hapo kwa kusaidia. Unajua mfano kila kila kitu ni passion. Kila kitu ni passion. Wakati nakumbuka mimi naingia advance, kuna rafiki yangu anaitwa Raineri. Yaani yeye alikuwa humwambii kitu, anaamini katika masuala mazima ya tour guide. Yaani yeye humwambii kitu chochote. Kwa hiyo ni ile kitu inatokea passion kwamba yes, kwamba yani mimi napenda, yani natamani kufanya hichi kitu.
Haya, kwani pasi.
Yaani kama sisi tunavyozungumzia football hivi sasa tunakaa hapa tunafanya hosting, uchambuzi na nini. Yaani kuna mtu lakini mtu mwingine anasema, hivi inawezekanaje Rashid unaweza kutoa zile data hapa ukacheza huyu ukatoa huku ukafanya hivi. It is all about the passions.
Hebu tushawishi, sasa tunaweza kushawishi mabinti zetu.
Cha kwanza, kazi ya tour guiding ni kazi nzuri sana ambayo msichana, mwanamke au kijana yoyote anaweza kuifanya sehemu yoyote.
Mfano kama hapo dada.
Yes. Unaweza ukaifanya. Kwa mfano shindano letu ni la Safari Field Challenge. Ni kwa wale guides ambao wanaenda safari au maeneo ya uhifadhi. Lakini tuna guides wa aina nyingi. Tuna city guides. Rashid, ukishuka hapa Dar es Salaam una mgeni wako leo. Anakwambia ndo nashuka hapa Dar. Nitafutie mtu anitembeze. Unamtafuta nani?
Hapa Kwa haraka haraka tamtafuta Msumi.
Umeona? Sasa Msumi sio guide. Sawa, anajua kona kona, lakini Msumi bado nini? Sio guide. Sasa hapa ndani ya Dar es Salaam, ndani ya majiji yetu tuna guides.
Au kishazoea kwenda Unguja kwamba kisha Unguja akiona kwamba watu wanaanza kuwatembeza wale watu.
Wale wote, ile ni professional, ile ni kazi kama kazi zingine na ina utaalamu. Na kupitia Safari Field Challenge utaelewa. Yani ukiwa Safari Field Challenge, hata ukiwa unaendesha gari sio sawa na kuendesha tu gari mjini. Unaendesha watalii, unaendeshaje? Unawajali vipi wageni wako? Unaanzaje safari yako? Unamaliziaje safari yako? Kwa hata nikiwa na city guide ambaye ananipeleka Kariakoo, tunapanda daladala, hata kuwa sawa Na dereva wa kawaida au wewe unipeleke, utaniambia jishikilie hapo.
na dereva wa kawaida.
Wai hapo, ukichelewa kiti mimi nikikaa sikupishi. Lakini guide, nikiwa na guide hatafanya hivyo. Atajua jinsi ya kunielekeza, tunaendaje, tunaenda wapi, tunapata huduma gani, kwa sababu huo wote ni utalii.
Okay.
Kwa hiyo Tanzania Safari Field Challenge inaonyesha eneo moja tu la magaidi, lakini ukweli tuna magaidi wengi na katika maeneo tofauti tofauti, kutokana na kila mtu kila kitu anachokipenda. Ni pale tu tunaendelea kuwasihi wadhamini wetu, hebu watuwezeshe tuweze kuwaonyesha haya maeneo mengine ya guides pia.
Nimeona fursa hiyo. Kaka, tuichangamkie hiyo fursa.
Tuwe city?
Shida changamoto.
Guide.
Tuwe city.
City guide sawa.
City guide.
Hata aina atanifundisha.
Kwa Dar es Salaam ni tunapita tu hapa hapa.
Mimi mwisho Kibaha.
Kiba.
Sawa. Safari hii kuna semekana maombi yalikuwa mengi zaidi ya maombi 300 yaliweza kufanyika. Nini kimehamasisha maombi kuwa mengi sana, Irene?
Kitu kikubwa kweli kilichosababisha ni uelewa mpana, mwamko, lakini yani tutazunguka, lakini Azam Media taarifa ziliweza
Au mwamko? Okay.
Yaani
kuwafikia watu wengi. Hebu imagine Azam inasikika maeneo mangapi? Watu wote walijua msimu wa 10 wa Safari Field Challenge unaanza.
Unaanza.
Kwa hiyo tulivyotangaza matangazo na watu tayari walishaiona Safari Field Challenge kwa zaidi ya miaka 2 nyuma ilivyokuwa inatokea. Kwa hiyo mwamko ulikuwa mkubwa.
Mwita? Michael tumemkariri Mwita. Mwita.
Mwita. Mwita ndio yule ana vinyota viwili. Na kule ule kuna nyota kule.
Yeah, kulikuwa yule alikuwa guide. Mwita popote ulipo wanakukumbuka.
Mwita. Ukiona safari chache Mwita.
Mwita.
Sawa.
Kwa hiyo tulipata maombi zaidi ya 370. Yani ya watu walioonyesha nia ya kuja kushiriki nao kwenye Safari Field Challenge. Lakini kama unavyojua mashindano yoyote lazima yawe na vigezo. Kwa baada ya kufanya upembuzi na kuchuja, then tukapata wachache ambao tuliwaita kwenye interview ya moja kwa moja, kusema hivi vyeti vyako na hivi vitu ulivyosema umevitimiza, ni wewe kweli?
Ndio.
Maana unaweza ukawa na vyeti alafu simama ongea kidogo, hali ikawa tete kidogo.
Afu kumbe
Kwa katika wale tukapata 10. Yaani wale ni tunasema guide bora kwa kuwasikiliza. Yaani kwa kuwafanyia interview. Tukawachuja mpaka tukapata 10 the best.
10.
Kwa 10 the best ndo walioingia kwenye mashindano. Na katika hao 10 tulikuwa na wanaume 7 pamoja na wanawake 3.
Okay. Mimi zamani kidogo nadhani hapa tunasaidia pia na watazamaji wetu ambao wanatazama.
Ndio.
Zamani nilikuwa najua kuna dereva alafu kuna tour guide.
Guide.
Lakini kwa sasa maisha yamebadilika, yani kwamba dereva ndo anapaswa kuwa tour guide.
Ni kweli. Ni kweli kama unavyosema maisha yamebadilika. Kwanza kama zamani tulikuwa tuna kompyuta. Kazi ya watu 10 sasa hivi inafanywa na mtu huyu mmoja.
Mmoja.
Ni hivyo hivyo, ni mabadiliko ambayo yameenda hadi katika sekta yetu ya utalii. Kwa sasa hivi tuna driver guide.
Kwa hiyo driver guide.
Driver guide.
So
Kwa hiyo you are a guide and you are a driver. Lakini tunasema guide ni zaidi ya being to a driver guide. Yaani wewe ukiwa guide, wewe ni daktari wa kwanza, wewe ni mlinzi wa kwanza, wewe ni storyteller wa kwanza, wewe ni ambassador wa nchi yetu yote. Yaani tunapokukabidhi tumekupa kile cheti cha uguide, umepewa na Wizara ya Maliasili na Utalii, maana tumekuamini. Kwa yoyote anayekuja katika nchi yetu au mtu yoyote wa ndani ya hii nchi, wewe ndo balozi wetu.
Wewe ndo jukumu lako.
Kwa akiumwa, akipata shida, akipata hofu, akiwa na uelewa mbaya, tunakutegemea wewe guide uweze kuweka taarifa zote ziwe sahihi.
Kwa mfano mimi hapa
Kama hujauliza wewe anacheka.
Msumi nitaacha.
Sawa, basi endelea.
Mimi hilo eneo sio rafiki kabisa. Kunitoa mimi hapa kunipeleka popote pale Serengeti, si Ngorongoro, si wapi huko kote, si nini, ni mtihani sana. Ikatokea nimejishawishi au mmenishawishi, naenda.
Na ndo kazi yetu sikukushawishi.
Umeona?
Mtalii wa ndani kwa sababu.
Mtalii wa ndani.
Mimi kwanza sababu naamini unajua wanyama huwezi kuambia samahani bwana, samahani nimekukanyaga.
Sasa kuna vigezo vyake Rashid.
Ikatokea sasa ndo bahati mbaya. Umeona? Pita nipite, bwana chui huyu hapa, bwana simba huyu hapa, gari la wazi. Mimi nawezaje kumudu yule pale?
Sawa. Yaani ndio maana tumekuja na Safari Field Challenge. Unajua kuna Ni kama mimi leo nilivyokuwa nakusikiliza unavyochambua mpira, nikajiambia da, jamani, unajua huyu anasaidia watu wengi kama mimi. Maana mimi nikiangalia ile mechi inaanza hadi inaisha bula bula. Lakini leo ulivyokuwa unaelezea mpaka nikaa nasema na mimi naanza kuwajua hadi majina ya wale wachezaji. Umeona?
Eh.
Sasa katika hata sisi field yetu ya waongoza watalii katika sekta ya utalii, cha kwanza chochote kabla hujakifanyia kazi lazima ukijue, ujue behavior zake.
Eh. Mhm. Mhm.
Ni kama unavyojua behavior za mpira.
Mm.
Kwa hiyo katika wanyamapori, katika mazingira ya hifadhi au guide wa eneo lolote, street guide, cha kwanza lazima yatambue mazingira yake.
Mm. Mm. Okay.
Pili, lazima utambue vile vitu unavyoenda kukutana navyo kule vina tabia gani.
Mm.
Simba yeye yuko zake kwenye mission town zake, hakutegemei kabisa wewe pale porini.
Mm. Mm.
Alafu wewe sio mawindo yake, kwa akikuona wewe ni kitu cha ajabu. Kwa mimi kama muongoza utalii, cha kwanza lazima nikwambie tabia za yule mnyama na tufanye nini ili tusimharibie mawindo yake anayoendelea nayo, na sisi tupite kushoto. Na ndio maana tunaenda tunarudi, tunakaa tunarudi, kwa sababu cha kwanza tumeyajua mazingira, tumejua tabia za wanyamapori. Sasa haya utayajua wapi? Tarehe ngapi? Tarehe 7 mwezi wa 6.
7 mwezi wa 6.
Yaani tarehe 7 mwezi wa 6 tunavyoanza utajifunza, kwa kumbe porini, kumbe kuna jambo hili, kumbe huyu simba na mishe zake wala hakutarajii.
Eh.
Sawa.
Na akikuona naye anakushangaa kitu gani cha ajabu tena kimekuja. Na akikuattack alikuwa anajihami.
Sawa. Na hapo Irene, mfano polini kwenye yale matenti wakati wa kulala ni lazima watu wote wazime taa au inakuwaje?
Ndio.
Na why watu wanazimaga taa kwenye yale matenti?
Cha kwanza tunapokuwa katika maeneo ya hifadhi, tunasema tunatakiwa yale mazingira tusiharibu ule uhalisia wake.
Hapo sehemu mna kama tenti.
Tusiharibu yale uhalisia wake. Kitu ambacho tunafanya ni kuwasha moto ikiwa ni sense of security.
Hebu ngoja kwanza nikae vizuri.
Wanyama wenyewe moto ukiwashwa 99% kasoro faru wataenda, wataondoka hilo eneo.
Mm. Mm. Ah, wapendi moto.
Hawaupendi ule moto. Kwa hiyo tukiwa tumewasha moto ni kiashiria kwao nao wanakaa mbali na sisi tulipo.
Mm. Mbali.
Lakini sio ndo tupige taa zetu hizi.
Ah, sio hizi.
Sasa tutaharibu hadi macho yao. Wakiwa vipofu wale itakuwaje?
Ni kweli kwamba tembo akiona mwanga anaufuata?
Inategemeana ameona mwanga kwenye mazingira gani. Akiona mwanga wa moto wakati wa usiku hata ufata obvious.
Okay.
Lakini ukimprovoke kwa kummulika na jicho lake likashtuka, akili yake inachomwambia kuna hatari, iko kitu kitakuharibia familia yako, watoto wako na kitu kingine, dili nacho sasa kitakachokukuta.
Kumulika. Mm. Ndio hatari zaidi.
Kwa hapo tunategemea tour guide atakupa taarifa sahihi ya nini ufanye na nini usifanye.
Kwa hiyo moto utawaka usiku mzima mpaka asubuhi.
Mwakutawaka mpaka asubuhi.
Mi mbali na wanyama, nyoka. Eka eka yo.
Heka heka.
Snake monkey shana. Alafu nasema tusiharibu mazingira ya porini.
Ndio ndio. Ndio.
Tunaenda kuweka tenti. Tunajilinda na simba. Sijui na chui, sijui na vitu gani. Ama bwana vipi?
Hata wao tunapokuwa tunafunga tent tuna kanuni za unafunga tenti wapi, kwa sababu kabla sijafunga tent lazima nikague mazingira yangu kama guide.
Ehe. Eh. Eh.
Je, kuna viashiria? Maana naweza nikaa nimeenda sehemu nataka nifunge tenti, lakini kuna shimo ambalo kama guide linaniambia kabisa ili shimo kama halitumiki, maana yake kuna mnyama fulani anaweza akawepo humu ndani.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Kwa nini nifunge tenti hapo pembeni yake?
Mm.
Inawezekana leo kuna maswali mengi sana ili tunakuuliza na ni faida ya watazamaji.
Umeona? Kabisa kabisa.
Ni kuna siku nilikuwa naangalia mwaka jana. Wale mwaka jana nilikuwa naangalia ile. Wale mabwana bana kielele chao. Maana kile ni kielele. Nilikuwa nawasikia wanashauriana. Tupite huku, tupite huku. Tupite huku, tupite huku. Sasa kwa mmoja kati yao sasa akatoa maelekezo tupite huku. Wakafika sehemu wakasikia sauti ya simba. Mbele kwa kama kuna dimbwi hivi. Wakaingia ile gari ikazaa, ikatitia. Alikuwa kidogo nibadilishe channel.
Kwa nini? Kwa nini sasa?
Kwa sababu wale idadi kubwa waliokuwepo pale walikuwa wanafanana nami ni wao.
Irene,
Sasa hali kama ile
moments.
yani moment kama ile pale sasa ndo wewe umesema ni driver na ndo driver guide.
Ndo driver guide.
Wale waliobakia wale, yani wale walishindwa kupiga tu mayowe, lakini hali zao nilimwona bwana Costa pale, mbona nani mwingine pale nimjua, yani wengi walikuwa katika hali ya hofu.
Sawa. Rashid,
Hali ya hofu.
sawa, hali ya hofu na kadhalika.
Unawezaje kuimanage ile hali?
Hali ya hofu unaipata usipojua nini kilicho mbele yako, usalama wako uko wapi na nini unatakiwa kufanya. Kwa kazi ya guide ni anatakiwa waambie tuko kwenye situation hii, gari limezama, pembeni yetu tuna simba, si ndio? Lakini huyu simba tukikaa zetu tukitulia hana shida na sisi. Kwa hiyo utalala hadi ukorome, pakiwa na mwanga mnaona vizuri, mtaomba msaada au mtafanya njia zingine za kuweza kutoka katika ile eneo husika. Ni uelewa tu.
Na jambo hili zuri ni kwamba sisi ni mabalozi wa utalii wa Safari Field Challenge Tour.
Kabisa.
Tutafanya mipango. Watozi wetu Gift Alex Macha,
Aje tutapenda kuogelea kuliko kwenda polini, labda sehemu ya mito
Mohamed Lukaya, tuweze kwenda na sisi polini, twende tukaenjoy tukafanye. Turejee katika SafariFieldChallenge.
Yes.
Ushindani upoje kwa wakati huu kwa watu 10 ambao wapo kwa hivi sasa ambao tumewapata?
waliokuwepo.
Kiukweli, on behalf of judges, ilikuwa kazi.
Tight.
Ilikuwa kazi sana, ilikuwa kazi sana kwa sababu guides walikuja wamejipanga. Guides walikuja wenye uelewa wa mambo mengi sana. Na hata mkienda kuangalia the Safari Field Challenge ya mwaka huu 2025, unaweza ukatafuta sana tatizo la guides hapa liko wapi. Kwa judges kazi yetu ilikuwa sasa tunaboresha wapi? Kwa sababu guides ni super.
Wako nondo,
Yani wako nondo vibaya mno.
Max Nondo.
Max nondo. Yani tulikuwa na guides wazuri.
wanajua mpaka sauti za milio ya ndege.
Anaongea na ndege. Sasa wewe jaji umeshika notebook yako mshikaji, unakata wapi? Unakata wapi? Yani sijui nisemaje, mtasema jaji unajipendelea, lakini yani nawasihi wa Tanzania mtwendeni tuiangalie hii Safari Field Challenge 2025. Kuna vitu vingi vya kujifunza.
Okay.
Kuna vitu vingi vya kujifunza kutoka kwa guides wetu. Yani sisi wenyewe judges, yani tulikuwa amazed the way guides walivyokuwa wanaweza kuperform, the way guides walivyokuwa wanayajua mazingira, the way guides walivyokuwa wanaweza kukabiliana na changamoto mbalimbali. Ukweli ni 10, lakini ni 10 nondo.
Tunaendaje kumpata mshindi?
Sasa tumefanya mashindano ambayo watazamaji mtaenda kuyaona. Tulikuwa na shindano letu la kwanza ambalo tulikuwa tunapima uvumilivu, ukakamavu pamoja na utalii wa matembezi.
Uvumilivu kwa maana gani?
Yesu, uliniambia pale wewe umesema mtu gari limekwama alafu una wageni. Wale wageni wanaweza wasio wavumilivu, akataka kushuka, wakati unajua akishuka tu kimemlamba. Kwa hiyo tuliangalia kwanza uvumilivu wao, ukakamavu wao, lakini pia tuliangalia jinsi gani wanaweza wakafanya kazi kama kundi, lakini jinsi gani guide anaweza kwenda kama kiongozi.
Okay.
Hii ilikuwa challenge ya kwanza. Challenge yetu ya pili tulifanya shindano la ujuzi na kuongoza utalii katika maeneo ya hifadhi. Sasa wewe sawa ni mkakamavu, you are a team leader. Sasa hebu ongoza watalii katika eneo la uhifadhi kwa weledi sahihi. Hii ilikuwa shindano letu la pili. Shindano letu la tatu lilikuwa ni Toyota Mud Challenge. Barabara zetu za hifadhini kutokana na kanuni zetu za uhifadhi hazijawekwa lami. Kwa hiyo kukutana na mashimo, kukutana na mabwawa, unataka kukatisha kwenda sehemu nyingine, gari kukwama ni kitu cha kawaida. You are a driver guide. Unafanyaje? Unatokaje hapo? Kwa hiyo tulikuwa na Toyota Mud Challenge, lakini pia tulikuwa na kitu kingine ambacho tukionyesha miaka nyuma ni shindano la night game drive. Sasa ndo tunaenda usiku. Unajua kuna wanyama ambao kazi yao wenyewe ni usiku, usiku hawalali.
Mfano simba kama amekuwinda.
Anawinda usiku, lakini kuna baadhi ya ndege ye mchana analala kabisa, usiku ndo anaamka kwenye mawindo.
Bundi hao.
Bundi na ndege wengine. Yaani natamani simalize uhondo. Sasa nikisema hapa mtaangalia kweli?
Hata angalia.
Tunabakisha uhondo kidogo. Kwa hiyo tulikuwa na hiyo night game drive, lakini lengo letu it's a night game drive.
Yes. Yeah.
Unamfanyaje mgeni wako kuenjoy? Unamfanyaje mgeni wako aone it worth hii saa moja nisilale au nisiangalie movie, nitoke niingie porini kwenda kuona wale wanyama ambao sikuwaona mchana.
Yes.
Na shindano letu la tatu sasa ndo hili linalofuata, tunaloanza tarehe 7 ya mwezi wa 6, ambapo wananchi wataenda kuwaangalia guides, wataenda kuona walichokifanya na watampigia na watawapigia kura,
Ah, ndo.
Kura.
na baadaye tutapata champion wetu, winner wetu wa Safari Field Challenge 2025.
Okay. Kwanza nikupongeze kwa maswali ambayo tumekuuliza hapa, maana ilikuwa ni yanachanganya yote kwa pamoja, lakini umetupatia kwa ukubwa wake na uelewa mpana zaidi kuhusiana na Safari Field Challenge. Cha kumalizia kwa watazamaji wetu ambao wanatazama hivi sasa kutoka Safari Field Challenge.
Okay, kwa watazamaji wetu Safari Field Challenge haijaisha, 2025 inaendelea, na kwa niaba ya uongozi wa waandaaji wa Safari Field Challenge 2025 tunaendelea kukaribisha sponsors.
Ndio.
Kuna vitu vingi sana ambavyo kama Watanzania tunapaswa kuviona, tunapaswa kujivunia navyo, si ndio? Yaani hata unaweza kuwa umekaa nyumbani uko bored, hujui ufanye nini. Kumbe ndani ya Dar es Salaam hii kwa 5,000 yako ulionayo mfukoni, ungetoka, ungepanda daladala, ungeenda sehemu, ungekuwa umelipa kiingilio na ungerudi nyumbani ukiwa ume enjoy. Kwa Safari Field Challenge tunakaribisha wadhamini.
Okay.
Nafasi bado ipo. Tuje tuwapongeze vijana wetu ambao wameshiriki, lakini pia tuwaunge mkono waandaaji. Unajua bwana, mambo sio mepesi.
Soma pesa.
Mambo sio mambo.
Tumetoka wapi sisi vile na Simba? Si umeona gharama iliyotumika? Kwa hata kuendesha the Safari Field Challenge inahitaji kuwezeshwa. Tunaishukuru Azam Media, tunaishukuru Wizara ya Maliasili na Utalii na taasisi zake, lakini bado tunahitaji wawekezaji zaidi, tunahitaji sponsors zaidi, yani power bado inahitajika ili hiki kitu kiweze kuwafikia watu wengi zaidi, lakini pia tuweze kuonyesha kwamba guide anaweza kuwa katika maeneo tofauti tofauti pia.
Power.
Sawa.
Hatupigi kura.
Shukrani.
Tunapiga kura,
Yaani nyinyi kwa sisi tunaowatazama.
watazamaji mtaanza kuwapigia kura tukianza tu kuonyesha moja kwa moja kile kilichokuwa kinafanyika kule mbugani.
Fanyika
Okay.
Kwa hiyo mtaangalia, mtaona na mtasema kweli nani ana deserve kuwa the best guide of the year.
mshindi. Sawa. Shukrani sana Irene Mvile ambaye ni jaji mkuu wa Safari Field Challenge. Uzuri katika Safari Field Challenge kuna kuwaga na watalii wale ambao wanaongozana na driver guide. Kwa hiyo ikija nyingine Rashidi na mimi basi tuwepo katika majina.
Wewe ni miongoni mwao. Mshindi ndo
Yaani katika wale wanaotembezwa.
mimi mshindi ndo atakapata kazi ya kunitembea mshindi.
Ya kukutembeza. Okay.
Mimi sio mshindi. Mimi katika wale 10 watakaopatikana na mimi mmoja ambao nitapanda.
Katika hao 10 mshindi. Sema ninavutiwa na yule dada ananimpress kumfuatilia. Nimeona anavaa utafikiri komando. Madude yale anavaa, nitamfuatilia yule dada. Anaitwa nani yule?
Sawa sawa. Sawa, kumbuka kuanzia ni Juni 7 utaweza kuangazia kupitia Azam Sports 1 HD saa 3 usiku. Kipindi kitakuwa kinaruka kwa ajili ya kuangazia Safari Field Challenge miaka 10, pia Azam ikiwa ni sehemu ya watu ambao wanadhamini na kuonyesha.